Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni siku ambayo tulikuwa tukingojea kwa hamu sana na kumngojea shekhe wetu, rafiki yetu Sheikh Hassan Ahmed kuongoza muhadhara wake wa leo. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Toka tuanze mpaka leo akipenda Mwenyezi Mungu pia kutahatimika kwa uzuri vizuri kwa faida nyingi. Yote haya tutapeleka shukrani zetu kwa Mungu, kisha kuwashukuru walimu wetu, mashehe zetu kwa kazi njema walioifanya ya kujitolea kufa kupona kutufundisha. Leo tukaweza kukaa kwenye viti walivyovikaa. Subhanallah, kiadabu na kiheshima vile ambavyo tunafundishwa, hata kwenye kiti cha mwalimu kiadabu wewe huwezi kukikaa mpaka akuidhinishe. Akikuidhinisha huwa ni ule msemo, kufuata amri huchangulizwa kuliko kuchunga adabu. Sasa tukikaa hapa tumekaa kwa idhini zao, hatukujikalisha. Sasa kwa kuwa hizi ni nafasi za walimu wetu, tunawakilisha walimu wetu ambao wengine wako mbele za haki. Sheikh Hassan Ahmed ni mmoja kati ya mashekhe waliokubaliwa na mashekhe. Sheikh Ahmad Muhammad Msallam rahimahullah, tunamkumbuka kwa dua maisha yetu yote na mashekhe zetu wote. Alimkubali Sheikh Hassan, na shekhe siku zote hukubaliwa na shekhe, au sivyo? Kwa sababu shekhe ndiye anayemjua shekhe, na watu hujuana kihivyo. Wajinga hujuana wao kwa wao, madereva hujuana wao kwa wao, wagema hujuana wao kwa wao, na mashekhe hujuana wao kwa wao. Sasa nikikwambia Sheikh Ahmad Muhammad Msallam hakubahatisha katika kusoma kwake, Mungu amrehemu, na mpaka leo tunahisi bonge la pengo ambalo halijazibika. Twajitahidi, lakini kibarua kikubwa sana. Twamkumbuka, na tukimkumbuka tunamkumbuka kwa dua. Ndiye aliyesema Sheikh Hassan Ahmad akienda pahala popote kuniakilisha mimi, hakika nimeakilishwa na mwana ninayemkubali, sina wasiwasi. Sheikh Hassan Ahmad akienda kishiriki mjadala yoyote wa kuitetea sunna, na kubali kwamba kuwa amepeka uko mtetezi, mimi huwa sina wasiwasi wote. Ikiwa huo ni ushuhuda uliotoka kwa Sheikh, wenye kumvunda shekhe huwa sisi hatuna wasiwasi, wale ambao hawamkubali Sheikh. Leo ni siku yake na sitaki nichukue kipindi kirefu. Kwanza tunawatakia Mwenyezi Mungu awarehemu mashekhe wetu wote, na wale ambao wako hai hali zao si mzuri, Mwenyezi Mungu awape shafaa ajila. Na kama ambao tumekaa kwenye viti vyao walivyovikaa kwa idhini zao, nyinyi wanafunzi chukueni mifano. Nyinyi wanafunzi chukueni mifano. Hapa kulikuwa kama shekhe wa kisawasawa hatunao, tumekaa kwa kuwakilisha, hatutakuwa na nyinyi. Sasa nyinyi chungeni umoja wenu kwa masikizano, futeni chuki zenu, muwe wanafunzi kitu kimoja. Akilisheni misikiti kwa mahutuba na kwa mihadhara, na sisi roho zetu ziko safi kwenu. Kama ilikuwa kuna pingamizi, hatungempa mimbari mwana hata mmoja, wala hatungempa nafasi mwana hata mmoja. Na kwenye halaka zetu Upotofu ni mwingi na najua kuna mengi hamwajua. Tungeliwapitisha kona kona vitabu vingine mkajiona husoma na kumbe mwapotea. Hatukufanya hivyo, tuwewasomesha kwa roho safi. Somesheni kwa roho safi, mushike ha makao, roho hazikushika pahala. Sheikh Hassan Ahmad ukimpulika utamuelewa vizuri sana, pamoja na mashehe zetu wote. Mnaona faida zinazotoka hapa. Ikiwa hukumuelewa kwa upande, utakuja kumuelewa kwa ruzuku ya Mungu aliyompa kwa mifano mingi iliyojaa kwenye bongo yake. Akitemka kitu chochote, mfano uko mbele yake wa kukurubisha wewe katika ufahamu sahihi. Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, tumesikizana vizuri na tunafanya hivi iwe mfano kwenu wanafunzi. Shikaneni kama tulivyoshikana, shikaneni kama tulivyoshikamana na mashehe zetu hao, na Mwenyezi Mungu atudumishe hivyo ila akhiri lahdha min hayatina. Sheikh Hassan Ahmad, tafadhal mashkuran. Waislamu wanakungojea kwa hamu sana.
Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya himdi na thana lillah na sala na salamu kwa Rasulillah, twaregesha tena kalima ya alhamdulillah, kule kupewa fursa tena kuifikia ibada hii tukufu ya saum katika mwezi wa Ramadhan, kwani liko wazi kwa kila mtu. Ni wengi tulokutana mwaka juzi hapa na mwaka huu hawapo, wametangulia mbele ya haki. Tukimuomba Allah tabarak wa taala, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa awsi' mudkhalahum wa ghassilhum bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas warhamna idha sirna ila ma saru ilayhi. Darsa hii ya leo ya Jumapili ni darsa yenye kumbukumbu kubwa, kwa sababu nakumbuka mimi mwenyewe nikitoka Malindi nikija katika darsa ya Jumapili kumsikia shekhe aliyotajwa hapa, ilikuwa ndio siku yake, na itakuwa au imekuwa ni darsa mzito, kwa sababu ndio siku alokuwa akidarisisha shekhe letu, na leo siku hii imeafikiana na mimi. Kwa hivyo insha Allah maudhui ya leo kulingana na waqi hali zilivyo, Kuanzia mwaka jana mpaka kufikia sahihi, nimeonelea tufungue darsa yetu kwa neno la Allah tabaraka wa taala, wabashiri sabirin. Mara nyingi inaeleweka kiwanadamu kuwa hupewa habari njema au hupewa bishara wale watu walio katika, au pongezi wale watu walopambana na neema au wakapata mazuri. Ahlul ata, yanapofikia mazuri kwa watu wanapewa bishara njema. Lakini Allah hapa katika Qur'ani awapa bishara njema wenye kusubiri. Na ukiangalia wenye kusubiri hawa ameeleza ni nini kilichowapata. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allahu tabarak wa taala baada ya kueleza mitihani ambao anaileta ulimwenguni, tena kuonyesha ni mitihani ambayo haina budi itakufika kwa sababu taukidi zimejaa. Wala nabluwannakum, kuna wao, kuna lamu ya taukid, kuna nunu taukid thaqila, zote zinashindikiza kwamba majaribio yatakuja, yatakuja. Wala nabluwannakum, tutawaingia katingiza kwenye mtihani, kwenye majaribio, bishaiin, kwa jambo dogo tu, bishai, sio mtihani mzima, bishaiin min alkhawf, sehemu ndogo ya hofu. Zamani tulikuwa tukisoma aya hii kwamba Allah ataleta mtihani wa hofu, ilikuwa katika vichwa vyetu vapitia kwamba hofu inaletwa na vita, hofu inaletwa na majambazi watakapovamia mtaa, hofu italetwa sababu yoyote ambayo itakuwa ni mtu kumbamia au kumwonyesha nguvu mwingine. Lakini leo maana ya hofu imekuwa pana zaidi. Ulimwengu mzima umeingia kwa hofu kwa wasichokiona. Ulimwengu wote, si nchi moja, si mji mmoja, ulimwengu mzima umekunjwa kunjwa kwa hofu. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf. Vile vile ilikuwa mpaka ufikirie sana, mbona imeanza bishai'in min alkhawfi waljuu' wa naqsin min alamwali wal anfus. Hivi vingine ni vikubwa kuliko hofu. Tutawaingiza kwenye majaribio ya hofu, njaa, upungufu wa mali na nafsi, upungufu wa mazao na chakula. Sasa ukiangalia hivi vitu vingine, kuondokewa na nafsi, watu kufa au watu kufilisika au watu kuumia kwa njaa, haya ni makubwa kuliko taswira ya hofu. Lakini imekuja wazi, ulimwengu umekushuhudisha kwamba inastahiki Allah aanze na hofu, kwa sababu hofu ikija njaa itapatikana. Hofu ilipokuja watu wanakufa. Hofu ilipokuja umaskini, mali imepotea, vitu vyote vimekuja kwa sababu ya nini? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Waman asdaqu minallahi qila waman ahsanu minallahi qila, ni nani mwenye maneno mazuri kuliko Allah? Angalia, aliofanya mtihani wa kwanza ni hofu, na wewe ukaambiwa hofu, uoga na kifo, lipi kubwa?
Kiakili utaona kifo jambo kubwa. Sasa mbona kifo kimekuja baadaye? Kwanza imetajwa hofu, lakini kwa sasa ulimwengu mzima wakubali kwamba uoga, hofu ni hatari kuliko kifo, kwa sababu hofu inakusanya vitu vyote. Watu wakiwa na hofu watakuwa na njaa, kwa sababu njia za riziki zitafanya nini? Zitapungua. Mpaka masaa wamewekewa, ikifika saa fulani uwe nyumbani, wewe kazi zako ni usiku, imekuwaje? Ni njaa hiyo. Mipaka, huyu hafai kwenda kule. Utakuta hofu imeleta kila shari, na ndio Allah akaufanya mtihani huu ndio namba 1. Wala nabluwannakum bishai'in minal khawf. Tena asema bishai minal khawf ni juz'un, sehemu ndogo, si kitu kidogo tu, kiji virus. Adui yake sabuni anayekusafishia nguo zako. Sabuni ile ambayo unaitumia kutoa uchafu kwenye nguo zako, kuisafisha nguo yako ing'are, ndiye adui inaomuua mdudu huyu. Lakini akipambana na wewe uko hatarini. Bishai wanat walju, na njaa akaiweka namba ya pili, kwa sababu kama tunavyokariri kusema, ikipatikana hofu njaa ipo. Watu ni waoga wa kufanya kazi, wa kutoka. Wasipotoka riski mpaka ikatafutwe. Allah lugha aliyotumia katika riski ni wabtaghu, itafuteni. Riski imeletwa, iko katika ardhi, imewekwa, imeteremshwa kutoka mbinguni, lakini wajibu wako ni kwenda kuitafuta. Ni kama mtoto akija nyumbani, chakula kishapikwa, lakini aambiwa ingia jikoni huko. Na hii ardhi Allah atuambia famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi wa ilayhi, tembeeni katika ardhi ili mpate kula riziki ziliyoko katika ardhi. Na ndiyo subhanallah, Qur'ani maajabu yake, hata matemshi yake katika kuitafuta riziki Allah ametumia neno famshu, tembeeni. Almashu ni kutembea kwa miguu, kutembea kwa upole kawaida. Sasa kwa kuwa riziki ni itafute, kitu ukikitafuta haraka haraka ukipati, ni lazima ukitafute pole pole. Wewe uingie una document waitafuta na uko nimechelewa, unaweza ukarudia mara 10 usione, na iko hapo hapo, manake watumia haraka. Na ndio leo ulimwengu umekuwa na tabu, watu wanalia na riziki kwa sababu sisi tumekosa mpango wa Allah. Hatutafuti riziki kwa upole, twaitafuta kwa vishindo. Nasaa bali wanafir, twaikimbilia. Kumbe riziki haitaki kukimbiliwa. Riziki ni utembee, uitafute kwa kutembea. Inachotakikana uende kwa vishindo ni swala asai. Idha nudiya lisalati min yaumil jumati fas'au, swala kaza mwendo ili jamaa isikukose. Lakini sisi hukaza mwendo kwa ajili ya riziki, tukaiacha nini? Mambo yazidi kuwa magumu. Tuko pamoja? Mbona bana vishindo? Kwa adhinio bana, kwa kimio sema nikikosa idili nishaumia mimi. Kwa hivyo vishindo vyako kwenye riziki umekosa. Swali utaswali baadaye, upole kwenye swala, riziki huna swala. Tumefikia siku vishindo katika kutafuta riziki, bali utakuta tumefikia twashindana mbio katika kutafuta riziki, mashindano. Na musaraa haukuambiwa katika riziki. Allah atuambia Wasari'u ila jannatin arduha as-samawat wal ardh. Haraka itumike katika kutafuta janna. Fanya haraka kwenye maghfira na janna. Sisi haraka zimepelekwa kwenye riziki. Sasa kupelekwa kwenye riziki haraka, riziki iko hapo hapo, twaipita hatuioni, na kumbe lilikuwa tuna haja zaidi ya kulitafuta ni hili la janna na maghfira, msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah tabaraka wa taala, lugha ya Qur'an, tuko katika kutembea kwa miguu, ameanza mashu. Tumesema mashu ni kutembea kawaida kwenye riski. Sayu ni kukaza mwendo kwenye ibada. Sura iwe katika kuitafuta pepo na maghfira. Alfirar ila Allah, fafirru ila Allah. Allah sema mkimbilieni nani? Sasa sisi tumezikunja kunja zote tano hizi, zimepewa riski zote. Twatembea twaona hatufiki, vishindo hatufiki, twakimbia hatufiki, zote twatafuta riski, kwa sababu tumetoka katika ule mpango uliopangiwa na Allah tabaraka wa taala. Farisku kal ajali, madama ajaluka baqiyan farizquka atiya. Riski ni kama kifo chako, ajali yako ya kifo, muda wako. Madamu bado muda wako wa kuishi, na riziki yako itafanya nini? Itakuja, itafute pakini, lakini ongeza juhudi katika haya unayoyaendea. Allahu tabarak wa taala akatuonyesha mitihani hii kwenye hofu. Hofu inaleta njaa, njaa inaleta kifo, kifo kinasababisha upungufu wa mali. Leo ulimwengu mzima umefukarika kwa sababu vifo vimekuwa vingi. Vifo vimepatikana kwa njaa nyingi, njaa imepatikana kwa hofu kubwa. Lakini Allah tabarak wa taala akasema wabashiri sabirin. Ajabu ni kwamba wapewa hongera kwenye matatizo. Ingekuwa ni lugha ya mimi na wewe, ingekuwa twapeana tazia katika, manake mitihani hii ingekuwa twapeana tazia katika haya. Lakini Allah kwa kutuletea haya asema wabashiri sabirin, wachukue bishara njema wale wenye kusubiri, kwa sababu subira haijulikani kiwango cha malipo yake. Amali zote za wanadamu kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibni adam lahu alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhif. Amali ya mwanadamu, kila amali ya mwanadamu ni yake mwenyewe, na moja hulipwa kwa ngapi? 10 mpaka 700. Lakini kuna amali tatu hazina kipimo, siku ya Kiyama hazina mizani. Amali tatu ni yeye Allah ndiye anajua atalipa vipi, lakini yeye kujua nafanya amali hii nitalipwa kitu fulani hakuna. Amali ya kwanza ndio hii Allah aloitangazia wenye kuifanya amali hii wawe na bishara njema. Amali ya subra, kiasi utakavyokuwa na subra kwa mitihani itakayokufika, basi jua malipo yako hayana kiwango, anajua yeye Allah Al-Jawadul Karim. Asema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wanalipwa wenye kusubiri malipo yao bila ya hisabu. Sasa Allah tabaraka wa taala akwambia hakuna hisabu Ni malipo ambayo kwamba unlimited, hayana kiwango maalum. Yeye Allah kwa ukarimu wake na utukufu wake ndiye mwenye kukulipa vile anavyotaka. Ina maana subira ina malipo makubwa mpaka hakuna mizani ya kuipima malipo yake. Lakini amali ya pili ni hii amali iliyotukusanya hapa msikitini. Manake kama si amali hii hatungekuwa wengi hivi. Kuna watu ukiwauliza katika miezi mingine, hatukuoni msikitini, akwambia bize bwana, njaa bwana. Lakini angalia juu ya njaa uko wapi? Sasa watu wote hapa wana njaa na ndio wamejaa msikitini. Pale njaa ya mdomo ameshakula na akwambia njaa bwana, Mombasa njaa tupu. Amali ya saum, Allah tabarak wa taala kwenye hadithi al-Quds asema illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndiye ninajua namna ya kulipa. Haina kiwango, hakuna cha 10 wala 700. Mimi Allah Al-Ghaniyul Hamid ndiye mwenye kulipa. Ni malipo yasiyokuwa na kiwango. Jitahidi uwe na malengo katika saumu yako ili usiikose fursa hii, usiyakose malipo ambayo hayana kiwango na huwezi kuyapata ila uwe na malengo katika hii saumu. Sio kufanya watu wafunga nami nafunga. Nakumbuka katika kitabu cha Ibn al-Jauzi Akhbarul Humqa wal Mughafilin, amesema mwanachuoni mmoja, jina lake limenduka, asema alipita mahali akakuta jamaa ameshikwa yuatandikwa, apewa kichapo cha sawa sawa, jamaa wa mlima kweli kweli. Akakuta bwana mmoja yujidu dharba, hodari kumchapa ule jamaa, piga ubao mpaka ule akamwita mamake. Akamfuata akamwambia, huyu bwana amefanyaje huyu? Asema sijui, raaitu nnasa ittamau yadhribunahu fasharaktuhum fi dharbi lillahi ta'ala wa talaba thawaba. Nini? Asema nimepita nikaona watu wamemzunguka wamchapa, nami nikamchapa kwa ajili ya Allah. Kutaka wamchapa mtu kwa ajili ya Allah, hujui wamchapia nini? Yumo huyu. Sasa isije kawa na sisi twajichapa na njaa na hatuna malengo. Saumu ina malengo. Hakikisha usije kawa unajichapa na njaa na kiu, kumbe wewe tena wasema lillahi, lillahi atlubu thawaba. Kwa nini? Kwa kuchapa mtu. Amali hii ya saum ni ya pili katika jambo ambalo halikuwekewa kiwango cha malipo. Malipo yake anajua yeye Allah namna yalivyo makubwa. Amali ya tatu ni amali ya al-afu, ya kusamehe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ila Allah, ala Allah. Faman afa wa aslaha, yule atakayesamehe na akafanya mazuri, akasahau yale ya zamani, akaanza kumfanyia wema mwenzake walokuwa wamekosana kwa ajili ya Allah, Allah sema malipo yake yako juu ya nani? Ya Allah, hayana kiwango. Hakuna kitu kizuri kuliko kusamehe, kwa sababu inaingia katika jambo hili la malipo yasiyokuwa na kiwango maalum. Sasa Allahu tabaraka wa taala asema wabashiri sabirin, wape bishara njema, wape habari njema, wape matumaini wale wenye kusubiri. Ni kipindi kigumu tulicho nacho. Ni wangapi wamepoteza wapenzi wao, wameondokewa? Astaghfirullah kutumia neno wamepoteza, hatupotezi sisi.
Muislamu hapotezi. Muislamu chochote kwake ni kheri. Chochote kinachokuja, hata katika msiba. Ndio Ibn Taymiyyah rahimahullah asema, wa kullu ma ya'ti min Allahi jamilun wa in lam nara fil musibati jamala. Kila linalokuja kutoka kwa Allah ni zuri hilo, japo katika misiba na matatizo hatuoni mazuri, lakini Allah ni halimun hakim. Alipotuletea kuna kheri ndani. Haitoshi hii kheri ya corona kuwa kuna watoto wamejua baba zao wako, kumbe baba uishi kwetu. Kuna watu walikuwa wakitoka maskani, akitoka kazini maskani ya chanje, akija saa 6 za usiku mtoto amelala, alfajiri kazini hamuoni. Sasa mtoto siku zote umuona, muuliza mama, kumbe dadi aishi hapa, siku hizi aishi kwetu dadi, alikuwa haonekani. Lakini corona saa 4 uko nyumbani. Watoto nao maskini wamejua kuna baba. Kwa hivyo hakuna ambalo halina kheri madamu latoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio tukaambiwa na salafu saleh, kila linalokuja kutoka kwa Allah, kila balaa inayotufikia tuishi nao vizuri, kwa sababu huyo ni mgeni, na mgeni atakwenda kutoa habari alikirimiwa vipi. Usitukane wakati useme mwaka huu mkorofi sijui nini. Jiulize maswali ili hizi tabu zikulekeze pazuri, kwa sababu mwanadamu katika kufaulu kuna mambo matano katika kumfanya mtu afaulu kuhusu nafsi yake. Ya kwanza ni lolote litakalokuja katika hasara zako, utweke mzigo ni wewe, masulia ni wewe. Ukitaka kufaulu maishani, chochote kitakachokuwa ni hasara kwako, jilazimishe kwamba mimi ndiye nimekosea. Sasa nimekosea wapi mpaka yakaja haya? Sisi sababu leo hatufaulu, kila mmoja atafuta henga ya kuangika shati lake. Mwanafunzi akifeli asema ule ustadhi anipendi bwana, amenifelisha. Ustadhi akupendi? Una nini wewe kuna ustadhi mpaka asikupendi? Umefeli ni mvivu, lakini atakushindikizia nani? Ustadhi. Mwenye kiduka chake, kioski chake, sasa mimi hapa mmerogwa. Umerogwa na kioski cha sukari robo. Kuna watu wana mamole hawarogwi, rogwe wewe na sukari. Tafuta sababu, mbona kiduka changu hiki kimeanguka? Labda sina uzuri, maneno mazuri na customer, labda nitakutajirika mara moja, umeweka bei mara 10, utakwenda kwengine, tafunga tu. Lakini matatizo ni kwamba sisi hatufaulu kwa sababu likija tatizo utafuta mahali pa watafuta henga la kuweka shida yako. Kwa hivyo Allahu tabarak wa taala atuambie hii misiba, chukueni furaha enyi wenye kusubiri, kuweni na furaha enyi wenye kusubiri. Alafu Allah tabarak wa taala akataja sifa za wenye kusubiri, wanafanyaje wakijiliwa na msiba? Asema alladhina idha asabathum musiba, wenye kusubiri ni wale ambao wakifikiwa na msiba, qalu, wanasema inna lillahi, sisi ni wanani? Ni wa Allah, wa inna ilaihi rajiun. Neno limezoeleka sana, lakini tumelipa uzito wake. Wenye kusubiri ni wale wanaojikubali kwamba sisi ni wa Allah. Ukisema inna lillahi, tayari umeshaikubali tauhid, iqrar bil ubudiyya, umekubali kwamba wewe ni mja wa Allah tabaraka wa taala, ni mtumwa wa Allah. Sasa tumchukulie mtumwa duniani huendeshwa vipi?
Watumwa duniani ni wale waliotekwa mateka au wakinunuliwa sokoni. Akisha kununuliwa kuwa ni mtumwa wa mtu, yeye hana chake. Hata akifanya kazi, mali ya nani? Ya yule bosi wake alomnunua. Sasa huyo ametoa pesa, imekuwa nguvu zako ni yeye, nzake, kila kitu chako ni chake. Je, Mungu aliyekuumba ukikubali inna lillahi, wewe una nini? Una chako? Ukisha kusema inna lillahi ni kwamba umekubali inna abidullah, sisi ni watumwa wa Allah, wa mamaliku. Madamu ni mtumwa wa Allah, ina maana waridhika kwa kila atakalokuletea nani? Allah tabaraka wa taala. Neno hili ni neno kubwa. Said ibn Jubair radhiyallahu anhu asema neno hili la inna lillahi lam tu'ta nabiyyan min qablu nabiyina, hakuna nabii alopewa neno hili inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Asema law arifaha Yaqub lama qala inda faqd ibnihi Yusuf ya asafa ala Yusuf. Kwa sababu lao lingekuwa kwa mitume wengine, Yakubu alipokosa mkosa mwanawe Yusuf hangesema ya asafa ala Yusuf, namuhuzunikia mwanangu. Angelitumia neno inna lillahi wa inna ilaihi, lakini halikuweko. Hii ni zawadi katika hususia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si neno dogo, neno kubwa sana. Unapokubali kusema inna lillah, sisi ni wa Allah, usharidhika kwamba litakaloletwa na Allah, qaddara Allahu wa mashaa faal, Allah shakadiria na alilopenda ndio amefanya, ndio limekuwa. Miezi kadhaa kama miezi 6 iliyopita, kuna bwana mmoja, mzee mmoja, rafiki yangu aliniita pembeni msikitini, akanambia nataka twende nyumbani, tafuta wakati ukaseme na kijana wangu mkubwa. Kijana wangu mmoja, sina kijana mwingine, lakini saa hii amekuwa chizi, yuko nyumbani hatoki, hasemi na mtu, yani amekuwa sie taira kabisa. Nikamuuliza kwa nini? Si hili tatizo la corona bwana. Ameenda kwa biashara kule, mara corona ikaanza, sijui watu wakaingia kwenye lockdown, sijui biashara yake ikaporomoka kabisa. Ilipofunguliwa akija huku hana kitu, basi amerukwa na akili. Nataka ukamfanyie counseling, umpe ushauri wa kidini ili atoke kwenye shida hizi. Asema nenda ukamsomee, pige ruqya. Kwa rohoni nikamwambia si wa ruqya huyo. Ruqya gani? Kama haiamini Qur'ani, msomea nini Qur'ani? Nikamwambia sawa, hata sasa hivi twende. Tulipokwenda ule bwana kweli, salamu alaykum, akuangalia tu. Nikamwambia mzee apigi watu huyu. Sijaka kanianza na kumfutu mwenyewe taabani hapo. Asema hapigi watu, yani hivyo tumpole tu aseme. Nikamwambia Sheikh, wewe ungekuwa wajua unachokifanya, zile swala tano ungekuwa hivi. Ina maana wewe siku zote umswalii Allah, kwa sababu mwenye kuswali anaposema Allahu Akbar ashakubali kuwa Allah ni mkubwa kuliko chochote. Hakuna msiba mzito mkubwa utakaomshinda nani? Allah. Hakuna tabu kubwa itakaomshinda kuondosha Allah. Hakuna matatizo makubwa yatakaomshinda Allah kuyafungua. Sasa wewe miaka karibu 30 waswali hujajua maana ya Allahu Akbar. Wewe waswali nini wewe? Ina maana wewe mrongo, nasikia kazi yako umeweka mswala usemi na mtu waswali. Waswali nini wewe na hujamkubali kuwa Allah ni mkubwa kuliko matatizo yako?
Shekhe, wewe ulikuja hapa ulikuwa hauna kitu. Wewe ulikuwa ukipewa pesa za kununua viazi kwenda shule. Kama ukupewa shilingi 20 walala na njaa shule, washinda na njaa. Leo umpata vipeni vimeondoka tu kwa mwendawazimu. Tendekeza tu. Piga maneno mara wanafanya hivi. Naomba mzee waje. Matatizo mengi ni tauhidi haipo. Matatizo mengi yaliyopo ulimwengu wetu, tauhidi yetu tumeitupa. Na ndio pale kina Sheikh Bahero kila mara tauhidi tauhidi. Na leo imekuwa hata ni sumu ukizungumza tauhidi. Kila kitu tauhidi, kila kitu tauhidi. Wewe ulikuwa unataka nini? Mbona umekubali la ilaha illallah? Mpaka uliposema la ilaha illallah ushaikubali tauhidi wewe. Lazima watu katika matatizo haya, na mimi nahusia mashekhe tuiregeshe somo la tauhidi kwa wingi. Wagonjwa ni wengi, wengine washika nyumba, lakini wengine watembea barabarani, tuko nao. Wagonjwa ni wengi, utamkuta mtu azungumza maneno ya shirki, ya shirki, sababu eti maisha. Hasanul Basri aja mtu amwambia, ya Aba Said, atadri ma hadath, madha hadath, unajua kumetokea nini? Asema sijui. Amwambia mkate umepanda. Asema la ubali, alladhi razakani, yule ambaye ameniruzuku mimi, lama kana rakhisan huwa alladhi yarzuquni idha sara ghalia, yule alioniruzuku mkate, kupata mkate ulipokuwa rahisi akanipa zile pesa kidogo, ndiye atakayenipa pesa nyingi ninunue mkate wa ghali. Kwisha. Ni yule yule tu, yule yule. Tutapiga kelele tuseme sijui mambo magumu, lakini mambo magumu nani anayekufa na njaa? Ugumu wa upata wao wanaotengeza magumu, lakini mambo yaenda vile vile alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima watu wajijue kwa nini sisi ni Waislamu. Sisi ni tofauti na watu wengine. Sisi matatizo ni mbawa. Wanasema at-tahaddiyat kalqausi warrami, zile challenges za maisha ni mfano wa uta na ile mshale wake. Wewe ukitaka mshale wako ende mbali, ni lazima uta uvute nyuma. Kila ukivuta nyuma ndio ukitoka waenda mbali. Mumin harudi nyuma kwa maisha, kwa sababu hapa sio kwetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisifu dunia kwamba ni safari, na Mtume asema kuhusu safari, as-safaru qit'atun min al-adhab, safari yoyote ni kipande cha nini? Cha adhabu. Sasa ikiwa wajua safari ina tabu, hapa duniani uko safarini wewe. Lisije jambo likawa litakuregesha nyuma. Kwa nini limetokea hili? Allah amekuletea hili kwa sababu atakupa bora zaidi ya hili. Hiyo ndio imani yako. Ndio Allah akawaambia maneno haya, wabashiri sabirin. Hawa wenye kusubiri ni watu wanaoumia, lakini Allah atumia neno wabashir, wape habari njema hawa wanaoumia. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi. Ukisha kukubali inna lillah, basi wewe katika dunia ushajielewa kwamba mimi si mimi, siko hapa kama mimi, mimi ni wa Allah, nimeletwa na Allah. Na ukitaka kuielewa falsafa hii ya maisha kwamba wewe ni wa Mwenyezi Mungu, sio wewe, angalia Allah amekuwekea sheria mpaka za kuvaa. Mwanamume uchi wake baina surati warukba. Kama wewe ni wewe mwenyewe tu, si utembee uchi. Ingekuwa ni mimi, usiniingilie bwana, nikitaka kuvaa vipi, kuvaa vipi ni mimi mwenyewe, lakini si wewe. Madamu umeletwa na Allah tabarak wa taala, utavaa vile anavyotaka nani?
Allah. Utanyoa vile anavyotaka nani? Allah. Utatembea vile anavyotaka nani? Si ni wewe una nguvu zako, ukiamua kutembea na maringo na kago, Kuna nini? Lakini Allah akwambia wala tamshi fil ardi marha, usitembee na makago makogo na vishindo. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tul. Mpaka kutembea Allah akwambia tembea hivi. Sauti pia ni yako, una nguvu ya kuzungumza, lakini Allah sema waghlub min sautik. Ukiongea sauti yako, sauti ni yangu, mbona? Kwa sababu wewe sio wewe, wewe ni mtumwa. Kwa hivyo kila kitu chako ni cha Bwana aliyekuleta. Ukishakuwa na fursa hii na fikra hii, utakuwa mwepesi wa kuweza kuishi na hii dunia. Na ndiyo pale Allah akasema wayuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu. Mwanadamu ni dhaifu, jambo dogo tulaweza kumtoa kwenye laini, lakini ukishajijua kwamba mimi sio mimi, nimeletwa, ukitembea na muongozo aliyokuleta, basi wewe ushafanikiwa. Neno la pili, la kwanza limekufunza ujijue kwamba wewe ni wa Allah. Kwa hivyo Allah atakufanyia vile anavyotaka, na Allah ni fa'alun lima yurid. Allah ni fa'alun lima yurid, hufanya anavyotaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah si kama wafalme wa duniani. Mfalme wa duniani anaweza kazia kisha akalegeza, manake atakakura mbele huko, sije watu wakamkataa. Lakini wala yakhafu uqbaha, Allah haogopi mwisho. Hakuna mahali kutakuwa pagumu, hapana. Kwa kila jambo kwake ni jepesi Allah tabaraka wa taala. Lazima ujielewe kwamba sisi ni wa Allah. Madamu sisi ni wa Allah, Allah yudabbiru amrana kula, mambo yetu yote atayapeleka Allah vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo linalokuja hili ndilo kheri kwangu, na ndiyo tukawa ni nguzo yetu. Nilimwambia yule kijana, nikamwambia wajua tofauti yetu na makafiri nini? Sisi tuamini qada na qadar, kwamba kheri na shari yatoka kwa nani? Kwa Allah. Tukishaamini hivyo, hatuoni tumefeli, tuamini kwamba Allah amenipa mtihani. Hakuna lugha ya kufeli kwetu. Sisi ni mitihani, ni Allah amenitia kwenye majaribio, na imani yetu kwenye majaribio ni mapenzi. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, akiwapenda watu anawapa majaribio. Kwa hivyo mimi ingekuwa wewe kweli una tauhid, waswali kweli, waamini nguzo sita za imani, huwezi kubaki hivi, kwa sababu wajua haya yametoka kwa Allah tabarak wa taala, na Allah ni mpenzi wako ikiwa wewe ni muumini. Yule bwana saizi apiga mambo yake, shughuli zake, hata habari hana. Tuangalie kila kitu na mpango wake. Ulimwengu umeenda sivyo, imefikia hata saa nyingine katika ile dini twaifanya kimakosa kwa sababu tumekosa lengo. Allahu tabarak wa taala akasema wa inna ilayhi rajiun. Nini maana wa inna ilayhi rajiun? Mbona sisi twaenda? Jamaa sema mwenzetu ametuacha, ina maana ameenda, sisi tupo, si ndio? Lakini haikuja wa inna ilayhi dhahibun, hakuna aya hii. Kila tunapokuwa twarudi kwa Allah, lugha inayotumika Qur'ani si dhahibun, ni rajiun. Wa ila Allahi marji'ukum jamia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Uwe na imani kwamba kwa nini likatumika neno rajiun, lisitumike neno dhahibun? Katika lugha ya Kiarabu wanasema hivi, adhahab min almakani alasli ila makanin muaqqat. Mtu anapokwenda Huwa ametoka kwenye makao yake kwenda sehemu kwa ajili ya shughuli zake, na anayekwenda kwa shughuli yuwafanya nini? Yuwarudi. Ndio asema dhahabtu ila suq wa raja'tu ila albayt, limeenda sokoni. Sokoni ni kwa ajili ya shughuli tu, lakini nyumbani warudi makao. Hutusemi dhahabtu ila albayt, raja'tu ila, kwa sababu nyumbani ndiyo makao yake. Lugha hii tumeipata wapi? Qur'ani yatufundisha hivyo. Muangalie Nabii Allahi Suleiman. Hudhud alipokuja atoka Saba, jitu min saba'in binaba'in yaqin, amekuja kutoka Saba na habari nyeti. Meenda kuona vituko kule, watu watawaliwa na mwanamke, watu waabudu jua. Akaona mambo haya vipi kwa mwana tauhid ni kubwa sana hili. Ndege huyu hakuweza kuvumilia tauhidi ivunjwe kule, akaja mbio kwa Suleiman, amwambia nimetoka Saba, nimeona hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu ametoka Saba, kwa lugha yetu ingekuwa amwambia sasa rudi ukawapelekee hii barua. Hakumwambia hivyo Suleiman, alimwambia idhhab bikitabi hadha faalqihi ilayhim, nenda. Pamoja kuwa yeye atoka kule, lakini amwambia nenda na barua yangu hii ukawabwagie. Kwa nini aende? Kwa sababu kule Saba sio makao yake Hudhud, makao yake ni huku kwa nani? Kwa Suleiman. Ambiwa idhhab. Lakini Rasulu Balqis, ule mjumbe alotumwa na Balqis kuleta zawadi, Suleimani alipotaka mpa habari zake hakumwambia idhhab kama Hudhud, kwa sababu yule kwao ni kule kwa Balqis. Suleimani amwambia irji ilaihim falana atiyannahum bijunudin la qibala laha, rudi kwa sababu ndio kwenu kule. Sijui hii lugha mko sawa? Twenda pamoja jamani. Lugha hii ya Suleimani yatuonyesha kwa kuwa Hudhud si kwao, aliambiwa idhhab, lakini mjumbe wa Balqis kuwa kule ni kwao, aliambiwa irje. Sisi kwa kuwa duniani sio kwetu, kwetu ni akhira. Allah tabaraka wa taala akatwambia, akatufundisha neno hili, wa inna ilaihi, nasi twarudi kwetu, ili ikupunguze dhiki, ipunguze huzuni. Umeondokewa na kipenzi, mwanao, mzazi wako, babako, nani yako, mkeo, lakini ujiulize maswali, kwani mgeni hubaki milele? Mgeni lazima arudi wapi? Ilikuwa hana budi huyu aende zake kwao, hata mimi nasubiri usafiri wangu. Kwa hivyo pale alipokwenda ndipo anapostahiki. Ile huzuni ishashrink, yatalasha alhuzn, huzuni itapungua. Ukimjua mtu amekuaga enda kwao, utakasirika wewe? Umpata mgeni amekaa mwezi, akwambia sasa basi bwana, hata nirudi nyumbani nikaangalia watoto. Utamwambia basi usikanyange tena, manake wewe umekimbia hapa. Hiyo pengine walikuwa muombea arudi kamwe. Sema kuna mgeni wa mwezi utaniua wewe na corona hizi. Lakini mwenyewe ametoa nafasi, utashukuru. Sasa Allah akwambia jiamini hivyo kwamba hapa sio makao yako ya asili, hapa ni mpita njia, lakini kwenu hasa ni wapi? Na ndiyo Nabii Allahi Hud awaambia watu wake, ya qaum, ya qaum, innama hadhihi alhayatu dunya mataa wa inna alakhirata hiya darul qarar. Enyi watu wangu, haya maisha ya dunia ni starehe tu ya kupita. Kwa sababu akisema ni starehe, Qur'ani imetuambia starehe nini? Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Madamu ni starehe basi ni fupi sana, ni kidogo sana. Haikuwa starehe ya dunia ukilinganisha na akhira, illa qalil.
Sasa waambia watu wangu, msijione mmefika hapa, la, hapa ni wapita njia tu, lakini makao yetu na utulivu wetu, wa innal akhirata hiya darul qarar. Ndiyo Allah tabaraka wa taala, nafsi ya muumini yoyote ikitoka anaiambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i. Haiambiwi idhhabi, inaambiwaje? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Irji, rudi kwa Mola wako, ndio kwenu huko. Sasa maneno haya mawili ukiyasema kitauhidi kwa kufahamu maana yake, basi wewe ushamaliza huzuni yako, ishamalizika huzuni yako, kwa sababu kwanza utaridhika, utakubali kwamba madamu ni mtumwa wa Allah, Allah ana haki kunitumia vile anavyotaka. Wewe mwanao tu umemzaa, wala hukujua kamwe kama utapata mwana siku ile, lakini madamu ni mtoto wako, amekuwa mwanao, wataka aridhike kwa kila unalomwamrisha, au sio? Ukimtuma atumike, si ndio? Na kama atumiki utasema mwana huyu hana adabu. Mbona wewe hutaki kuridhika kwa kadari ya Allah? Huna adabu? Ridhika, ridhika, kubali kwamba haya yametoka kwa Allah, mimi ni wa Allah, lazima nikubali kutumikia maamrisho ya Allah tabarak wa taala. Maneno haya ubora wake na umuhimu wake atusimulia mama wa waumini Ummu Salama radhiyallahu anha, annaha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min muslimin tusibuhu musiba, hakuna muislamu yoyote ambaye atafikiwa na msiba wowote ule, wa mali, wa nafsi, wa hofu, wa njaa, msiba wote ukamfika muislamu, alafu akafanya nini ulipomfika msiba ule? Fayaqulu ma amarahu Allah, ulipomfika akasema yale maneno alomwamrisha nani? Allah. Ni maneno gani? Ni maneno gani? Naam, leo mkali. Naam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usiogope ufiliwi ukinena hivi. Ona kila mmoja asema sije nikisema tu. Bali ni kheri ukisema hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Ewe Mola, baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu kasema e Mola, nilipe, nipe malipo katika msiba wangu huu, nataraji thawabu zako, na unipe badali bora kuliko ile iliyoniondokea. Hii ni dua Ummu Salama aliisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akapatikana na msiba wowote, chochote ambacho kitachukiza nafsi, hata barabarani ukaona ajali. Siku moja tumekutana na ajali, kuna watu wameumia, wengine wamekufa, si Waislamu. Tulipotokezea nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaa wengine ndio hao aombea dua makafiri huyo. Idhama kubwa, tasimzuka ni izama. Inna lillahi, sijawaombea dua. Inna lillahi, najikubali mimi kwamba mimi ni wa Allah, naishi na kadari yake, na kwake nitarudi, na upunguza zile huzuni na ile dhiki niloishtukia. Ukipata lolote la kukuchukiza, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Simu yako imeanguka, ba, sema inna, useme shit, Taleta na mabrangeti pia ndio ishavundika. Haisaidii shit. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa sema Mtume akanambia, ukisema mtu yeyote Muislamu alopatwa na msiba wa aina yoyote ile akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu akasema thumma qala Allahumma ajirni fi musibati, ewe Mola nipe malipo kwa msiba wangu huu, nipe ajiri, wakhluf li khairan minha, na unipe badali bora kuliko hiyo. Hapa asema Umu Salama ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Umu Salama maneno haya ameyasikia kabla kuwa ni mke wa Mtume. Asema hapa nilijiuliza maswali, Mtume anaambia maneno haya, nimefiliwa na mume wangu aitwa Salama, na katika dunia sijaona mtu kifikiria kwa fikira zangu mwenye tabia mzuri, mume mzuri kama mume wangu nani? Salama. Mtume anaambia ukisema dua hii Allah atakupa badali bora. Nikajiuliza, hivi kuna badali bora kuliko mume wangu Salama? Yani kama akili yake aona aweza kupata mume bora kama Salama, lakini Mtume asema ukisema atakupa badali bora, ikabidi aseme. Swali liko kwako sasa, jiulize, hivi mke wako huja kwenye fikra akasema, Mungu amuhifadhi mume wangu, akiondoka sidhani kama nitapata mume bora kama huyu. Unavoishi nayo wewe wajijua, bali linsana ala nafsihi. Hivi mkeo aweza kuleta taswira kwamba Mungu amweke mke wangu? Kuna wanawake wasema Mungu aniue mimi mbele kuliko mume wangu, tapata tabu mimi alivyoni ananiengaenga Mungu. Na wewe je, asemaje? Ni swali hili. Umu Salama afanya mashaka kwamba nani atakuwa mume bora kuliko huyu wangu? Au wewe kama yule bwana alokuwa na mkewe asoma tarikhi ya Daulatul Abbasia, apita wale maamiri wa Abbasia wana majina, wengine waitwa Almu'tasim billah, mwingine Almutawakkal billah. Amsomea story mkewe uko pamoja, akamwambia mke wangu, hawa walikuwa wakipeana nickname nzuri, aitwa Mu'tasim billah, Almutawakkil. Mimi hivi la ungekuwa katika maamiri na mimi ungeniita nani? Yule mwanamke akamwangalia, wewe aliyadhu billah, aliyadhu billah. Yani wanifananisha na shetani. Yani mimi ungenipa nickname ya aliyadhu, kama ukiniona uniambia a'udhu billahi minka, hilo mbaya sana, nitegulie lingine. Akamwambia basi ashakwa ila Allah, alivyosema Yakub, ashku bathi wa huzni, manake nkikwita ngemwambia ya Rabbi, na kushtakia dhiki zangu na huzuni zangu kwa huyu mume. Tena wewe hapo, wewe ndiye gazeti mwenyewe wajiandika maisha yako, muamala wako, akhlaki zako ni gazeti waliandika mwenyewe. Jaribu kuwa na muamala mzuri ukiwa kwako, ukiwa kazini, ukiwa msikitini, angalau akalu she mkeo na asema Mungu amuhifadhi mume wangu na korona hizi, manake akiondoka sina raha hapa nyumbani. Lakini asema hii korona intukui, tukua watu. Wallahi nasi tukasona tukapumzika, halendi bwana, hata homa haimshiki huyu. Sasa wewe kweli una salama wewe? Una salama katika maisha haya? Ummu Salama asema, akasema maneno haya kwa sababu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madamu Mtume amesema kuna kheri, Ummu Salama akaisoma hii dhikri, hii dua, asema naam, Mungu akanipa mume bora kuliko mume wangu Salama wa kwanza, naye ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, kheri zetu zote ziko katika Kumtii Allah na mtume wake. Kiasi tutakuwa ni wapenzi wa Allah na mtume, ndiyo tutafanikiwa duniani na akhira. Allahu tabarak wa taala, hawa wenye kusubiri, wenye kusema maneno haya, akawapa zawadi hii. Umepata msiba mdogo tu, lakini angalia zawadi ilivyokubwa. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wale watakaokuwa kwa matatizo na misukosuko iliyowafika, kila mara akikumbuka tatizo alilonalo asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi Allah tabaraka taala asema hao wakapewa dhamiri hii ya mbali kwa ajili litadhim, kwa ajili ya ikram, kuwatukuza Allah tabaraka wa taala, kwamba hawa ndio watu bora mbele ya Allah watakaopata nafasi ya kutajwa na Allah tabaraka wa taala mbinguni, fil mala'il a'la. Allah atakuwa akiwasifu kwa malaika. Salawatu min rabbihim ni kule kwamba wewe utatajwa na Allah, na hakuna kitu kibora kuliko wewe kutajwa na Allah, kuliko wewe kumtaja Allah. Ndio Allah sema wala dhikrullahi akbar. Mbinguni utazungumzwa na Allah kwa subira yako na kujitambua kwako kwamba mimi ni wa Allah, naridhika atakalonifanyia, na hakika kwamba kuna siku kwake nitarejea. Wapenzi waumini, bila shaka ni kipindi kizito ambao kila mmoja akipewa nafasi ya dakika 5 kusimulia yaliyomfika atataja mengi ya huzuni kuliko ya furaha. Lakini Allah asema haya ya huzuni, wabashiri sabirin, yabadilisheni kuwa ni furaha, wapeni habari ya furaha. Alladhina qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam, jazallahu ala sheikh khair aljaza. Mwenyezi Mungu shekhe wetu amjazi jaza ya khairi. Na ni mada nzito kusema kweli, na ameigusa robo ya robo, na tumezisikia bayanat, bayana jinsi aliyoitoa, na natoka ushuhuda hapa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ndilo lililomfanya shekhe letu tunayempenda na mapenzi yetu hayataondoka kwake, Sheikh Ahmad Muhammad Msallam, amkubali Sheikh Hassan. Na ikiwa leo kama alivyosema siku ya Jumapili, ikiwa ndio muhadhara wake, imesadifu yeye Sheikh Hassan kukaa kwenye kiti alichokikaa shekhe aliyemkubali, na mmezisikia bayana kutoka kwake. Nakumbuka shekhe kwenye bayana hizi aliyasema haya, shekhe wetu Mungu amrehemu, kwa bayana hizi za huyu aliyemkubali ndugu yetu aliwahi kusema maneno haya: bayana uzuri wake ni kuchasua maneno, kwa mwenye akili yake afafanue mifano, atoe uzuri wake, ndilo la muhimu mno, hayalingani maneno kwa wenye kufafanua. Huu ni ubeiti wa Sheikh Msallam rahimahullah. Kisha akasema kuna panipa nikupe wawezao kupanana, kuna na nshi na kope na marefu na mapana, na mchama na mapepe, Si vitu vya kufanana, ndipo kukawa kunena hakuwi kama kupua. Haya ni maneno ya Sheikh Ahmad Muhammad Msallam, aliyemkubali rafiki yangu, ndugu yangu ninayempenda kama ninavyompenda Sheikh Msallam rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa hafidhahullah, na Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Wallahi, ulama wetu wasema kwenye natija niliyoipata kwa Sheikh katika mengi, al-imanu nisfani, imani ni nusu mbili, imani ni nusu mbili, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Nusu ya kwanza ya imani ni kushukuru na nusu ya pili ya imani ni kusubiri. Vipi? Nusu na nusu zikitanganywa ndio ukamilifu, na sisi twatafuta ukamilifu wa imani. Kwa hivyo kwenye ukamilifu wa imani, ulama wetu wasema nusu ya kwanza ni kushukuru na nusu ya pili ni kusubiri. Angalia jinsi neno la alim huyu lilivyosadifu nasi ya hadithi ya Mtume. Hana shari mu'min. Mu'min hana shari. Mu'min mambo yake yote ni khairi. Na ni kweli, mimi na wewe hivi sasa ukifikiwa na shari husemi ni khairi, ukifikiwa na khairi husema ni khairi, ukifikiwa na shari husema ni shari kabisa. Ndivyo jinsi tulivyozoea. Lakini kwenye mipango ya Mungu kwa mja wake mu'min, na ndivyo tunavyoelewa, huwezi kuruka barabara hapo saa 4 kamili ukazungukwa na polisi ukala marungu, ukaenda nyumbani usema alhamdulillah imepata kheri kubwa. Husemi hivyo. Umekula rungu za kisawasawa kisha ukaenda mbianka nzima madam sema alhamdulillah mke wangu toka kwenye chelewa mmepata kheri kubwa sana. Huneni hivyo. Astaghfirullah. Wallahi ukienda utaenda kwamba heri kama sikwenda kuswali tarawih. Nikwenda kuswali kuzuri, malipo yangu marungu. Kwa sababu shari kwako ni shari, au vipi? Na kheri kwako ni kheri. Lakini kwa Mungu kwako kama mu'min, shari kwako ni kheri na kheri kwako ni kheri. Fikihi ya Qur'ani kwetu sisi kwenda kulifahamisha ya kwamba kwako shari huifanya shari. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema, asa an tuhibbu shay'an asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kwa nini kusema asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum? Ni kwa kuwa ulilolitukia wewe hukulifanya ni khair, fanya shari. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Shuf, Mungu akaifunga aya hii, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mungu ndiye mjuzi, nyinyi si wajuzi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ajua kwamba kwa shari kwako ni kheri na kheri kwako ni kheri. Wa antum la ta'lamun, kwenu shari ni shari, kheri ndiyo kheri. Kwa hivyo al-imanu nisfani, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Angalia, ndipo Mtume swalla sallam akaleta lugha stajab, ajaban li amri almu'min, ajabu sana kwa jambo la muumini. Huu muumini jambo lake ni la kustajabiwa sana. Vipi? Manake la Mungu la mtume, la mtume la Mungu. Inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khairi. Lakini hilo si kwa yoyote, kwa mtu mu'min. Lakini ujiulize, muumini nani mpaka afike kiwango hiko? Vipi kheri kwake iwe ni kheri na shari iwe ni kheri mpaka listajabiwa? Sema naam, in asabathu sarra, afikwapo na mambo ya raha ya kumfurahisha, shakara, hushukuru, fakana khairan lahum, ikawa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra, afikiwapo na madhara, sabara, husubiri, fakana khairan lahum. Sasa angalia, kashukuru kwa kheri ikawa ni kheri kwake, kasubiri kwa shari ikawa ni kheri kwake. Sadaqa al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi.
Abu Bakr al-Ambari asema kwa ufupi, lima summiya sabru sabra, kwa nini hii subira ikaitwa subira? Kwa nini subira ikaitwa subira? Sikiza Abu Bakr al-Ambari asema summiya sabru sabra, subira imeitwa subira lianna tamarrurahu fil qalbi, kwa sababu utungu wake kwenye moyo, wanziajahu fi nafsi, na babaiko lake kwenye nafsi, katamarruri subri, ni kama utungu wa subiri. Yani ukifikiwa na jambo, mfano umefiliwa na kipande cha ini lako, mwanao wa kwanza umpendao, kwa sababu katika kivana vechu lazima huwa kuna chaguo mmoja wampenda sana, lakini usidhihirishe tu, asende akachoswa kisimani kama alivyochosha Yusufu. Lakini lazima kila baba afanye hivyo. Mwana ho akufie mikononi, umshishie mikononi, maana kuangazia ba ba, mara uko ba ba, mara ule. Niambie utungu wako utakaosikia kwa huzuni ule mwanao. Ndipo ukaambiwa subiri, kwa sababu imeitwa subira, utungu wake ni kama subiri. Hakadha kal Abu Bakr al-Ambari. Kifungu cha mwisho kwenye mengi kwenye darasa lenye faida nyingi sana. Mmoja asema sikuna badali njema aliyoitaja Sheikh, ukiondokewa na hiki Mungu kupa badali mzuri kuliko. Hata mfano ulama wetu watuambia aloweko penye kazi ya mshahara wa kisawasawa, lakini pana mambo hayamridhi Mungu. Ukitaka ruhusa, taka kwenda kuswali, bosi ukwambia hapana, umekuja kufanya kazi, ukuja kuswali. Chegua. Basi ukaja ukaamua kwa msingi na msimamo na istikama ya kihakika, si ya kubahatisha. Samahani boss, mimi naondoka, sitaki tena kazi kwako. Kwa sababu bosi ni sababu, alontajirisha yeye ni Mungu, yeye akapata wenye kufanya kazi ni sababu ya Mungu ya ruzuku za watu kuja kufanya kazi kwako, ili mali ya Mungu uwape watu. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni venye kustahiki kupewa mali ya Mungu alowapa nyinyi. Kwa hivyo hayo mali mulonayo alowapa ni Mungu, basi bye bye, samahani, siwezi kuwataswala ni wewe ushughulika na kazi tu. Waambiwa ukiata Mungu atakupa badali ya kushinda hiyo, mpaka uwe humwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa una imani ya kwamba kwa mtume huu ni mtume wa haki, alinenalo ni wahi, ufunuo kutoka kwa Mungu, wallahi ukiata kazi utapacha kazi wenye mshahara mara mbili kuliko kazi, kwa sababu umeata kitu kwa ajili ya Mungu. Na ukiata kitu kwa ajili ya Mungu useme ameacha kwa ajili yangu, kwa nini nami nimtupe? Hakutupi kabisa. Lakini hiyo taka kwa mtu mwenye imani. Bank, nafanya kazi bank, na benki takriban zote muamala wake ni muamalatan ribawiyan illa man asamahu Allahu, tena kwa mambo tusiyojua undani wake. Na aweza mtu akafanya ubaranganyo wa juu juu, akafanya bank haina riba na riba ikawekwa hivyo hivyo, huu ndio kweli. Lakini wewe ufanya kazi, afanye kazi benki, mshahara wake wa kubahatisha jamani, mshahara wake sawa sawa. Lakini ukaja ule Uislamu ya kwamba kwa hapa mimi nasaidia katika riba, na kwenye milango 75 ya riba au 73 na riba ya riba, dhambi ambazo haziyambo namba 73 ni mtu kumpanda mamake. Namba 1 riba, sema mimi sitaki kazi ya benki, ukaiacha. Wallahi ni imani tu, Mungu atakupa ambayo ni kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Pale limepatikana kitu kinachoitwa subira kudhiata sinti. We mwangalie tajiri akitoa zaka, ni subra ya hali ya juu Sheikh.
Mamilionia huenda kutoa benki kuja kuwapiga mafungu bahasha kumi kumi, wewe mwenye kupewa hukuvucha hukukokocha. Mara tu mtu amekufungia bahasha, yule amezisumbukia kweli kweli, makontena yake ya biashara huja akalipia mara mbili, lakini angalia akazipiga hesabu hizi hapa, nataka na hizi leo milioni 5, nataka mwape vachu bure kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yataka subira, yataka subira. Akisubiri pesa zitakuwa zikiingia kwa mimiminiko kikwechu kama mayai yao. Mwangalie mtu ambaye hajali kutoa, toa tu maskini. Na wako watu Mwenyezi Mungu amewavisha nguo hiyo, saidia tu, saidia, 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 hangalie saidia li ajli llah. Hakukamuki kwake, mfuko wake hauvi nkavu. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka za Mungu alompa mja kama huu kwa kule kupewa kutoka. Ni darasa moja, bonge la darasa shekhe. Tayib, ndipo kwenye kusubiri alimu mmoja asema, mja alopewa neema nyingi, sikia maneno, alopewa neema hana tabu yoyote. Mwenyezi Mungu akamfanyia mtihani, akampoka zile neema zote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pahala ambapo intazaa minhu hadhihi an-ni'ma fa'awadhahu Allahu makana an-ni'mati as-sabr. Pale pahala ambapo ameng'oa neema, Mungu akamwekea subira. Sikia sema, isipokuwa ile badali ambao amemwekea ya kusubiri kwake huwa bora kuliko kile alichong'olea. Ni imani tu shekhe, ni kusubiri tu, ni kuelewa tu kwamba kuwa kuna Mungu ambaye ni Mungu wa haki, ambaye la yukhliful mi'ad. Alokuambia famshu inna huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Hutoki alfajiri kwa nia nzuri, Mungu natoka kwa amri yako kwenda kwenye vipembe pembe vya ardhi, lengo nkutafuta ruzuku zako za halali, hurudi nkavu, kwa sababu una shiddatu tawakkul wal i'timadu ala Allah. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kwamba kuwa nyinyi muna tegemeo la kumtegemea Mungu kwa uhakika wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, angeliwaruzuku nyinyi kama anavyoruzuku ndege. Maskini ndege hutoka kichunduni, handa magodown, handa hajui lolote. Hutoka mimi namtegemea Mungu kwa sababu mimi katika viumbe vya Mungu vilivyoingia kwenye mfumo wa aya hii, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, ndege akatoka. Sasa tuambiwa lau nyinyi mutatawakali kwa Mungu haki ya kutawakal, angeliwaruzuku kama anavyoruzuku ndege. Hutoka usubuhi mapema kichumbo kikavuu maskini, lakini hurudi jioni ashashehenesha radhiyatan mardhiya. Ja'alana Allahu minas sabirin. Mwenyezi Mungu atujalieni katika wenye kusubiri na atujalieni katika wenye kushukuru inshallah, na tuwe na tawakkul ya hali ya juu ya kwamba maadamu navuta pumzi, kiondolewa popote Mungu tanipeka popote, kikosa kwa huyu Mungu atantoa huyu anipe. Hakadha yanqalibu dunya ala ahliha ila akhiri lahdha, mpaka kipindi cha mwisho cha kuigura dunia hii. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuweke nia na hamu inshallah ya kuingoja siku ya Jumapili nyingine ya Sheikh wetu Hassan. Bila shaka mazuri ya bakieo ni makubwa zaidi, wacha yeye na kwa mashekhe wengine wote ambao tumewasikia. Tutamngojea kwa hamu mzee wetu kesho, mzee wetu, na ni haki kumwicha mzee wetu, ni mzee wetu wa dawa, ni mzee wetu wa mashauri, mtu ambaye Mungu amempa kipawa cha malezi bora, at-tarbiyatul islamia, tarbia kwake kwao si mwingine ni Sheikh Abu Hamza hafidhahullah, ndiye tutakayemkurubisha hapa kesho. Baada ya hapo kila mmoja ataandama tabia. Akija siku yake, tukitoa salamu ikiwekwa meza, atakaa tu yeye mwenyewe, kwa sababu ni mwenyeji kichambo.
Hii tunafanya kwa ajili ya heshima ya kuheshimiana. Tuchukueni mifano jamanini, talabatu ilmi, nitarudia tena, tuchukue mifano, tuheshimianeni, tuvumilianeni, tutukulianeni, tusameheaneni, kwa sababu majukumu yataka watu, majukumu haya yataka wenyewe, na wenyewe si wengine, ni baada ya kuondoka wasomi waje walosomeshwa. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ala ilm. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in. Ya fattah alqulub ya badi' alajaib bil khair 'allimna bifadli qudratika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.